Tunaendelea hapa ambapo tunamwona Elizabeth akiendelea kumfahamisha mawili matatu huyu mwenzake kuhusiana na jamii za Kimasai, majukumu ya mtoto wa kike, namna unavyopaswa kuishi na mumeo na vitu vingine vingi kama hivyo, na akimsisitiza kuwa jambo unalotaka kulifanya, yule ni Samburu, shujaa wa Kimasai, haruhusiwi kukushika, kukutazama wala kuongea na wewe, hususa akiwa na wenzake. Na hasa kuhusiana na hicho kitu unachokitaka, inapaswa ufikirie sana, maana hakuna kurudi nyuma. Usiku wake yule bidada hajapata usingizi kabisa, akiendelea kuwaza, je, yule Masai atamkubali au atabidi arudi alikotoka? Lakini baada ya kutoka nje akashangaa kumwona yule Masai akiwa anamsubiria pale mlangoni. Mwanadada ikabidi amfuate, wakaongozana mpaka ambapo Masai anapumzika akiwa mjini. Rafiki zake Masai ikabidi aondoke waweze kumwachia nafasi Masai pamoja na yule bidada wa kizungu baada ya kuingia chumbani. Haikuchukua muda mrefu, maana kila mmoja alikuwa anajua nini anataka. Mwanadada hakutaka kupoteza kabisa muda, ikabidi afanye kitu ambacho kilimfanya abaki hapa Afrika badala ya kwenda Switzerland na mpenzi wake. Basi Masai ikabidi atimize kile kitu ambacho bidada alikuwa anakitaka kutoka kwake. Asubuhi yake sasa bidada akiwa akiendelea kuwa na mawazo fulani hivi juu ya kitu kilichotokea jana. Anawaza, je, hii ni mwisho au ilikuwa ni one night stand? Baada ya hapo huyu Masai hatonihitaji. Baada ya Masai kufika eneo lile pale, akamkuta bidada akiwa na wasiwasi sana. Hakutaka kuzungumza maneno mengi, akamwambia usiwe na wasiwasi na tutaondoka wote, tunakwenda wote nyumbani. Haikuchukua muda mrefu, ikabidi mwanadada arudi pale alipokuwa akikaa mwanzo ili aweze kukusanya vitu vyake na kuondoka kuhamia alipoishi Masai. Hawa Wasamburu hawarudi wala kugeuka nyuma akifanya maamuzi. Kufanya hivyo kwao wanadhani kama ni mikosi. Mapema tu wakamfuata mwali wao na safari moja kwa moja kuelekea kijijini kwao. Safari hiyo ilikuwa ni ngumu kinoma. Kulikuwa kuna milima, mabonde na kama unavyojua Masai hawawezi kukaa sehemu yenye watu wengi. Kwa hiyo jamii moja na jamii nyingine zinakaa katika umbali mrefu sana. Bidada hakuwa na namna zaidi ya kuvumilia kila kitu ambacho alikuwa akikutana nacho njiani. Mwisho wa siku tunaona tayari wamefika katika kambi moja ya Kimasai ambapo ni nyumbani kwa hawa Wasamburu. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata information na kila kitu kinachoendelea hapa. Mimi ni The Desmo, the Little Man, the Captain of Blacksmith, Mansur.